8. Ukienda sana, yani uko mgonjwa, unaenda mgonjwa, unatolewa mgonjwa, utafika 40. Lakini ndio kuna kazi nyingi kudima akubonye. Haleluya.
Amen.
Isha miaka kusukuma to, lakini wewe utakuwa ni mtu wa shida. Hospitali saa yote, waganga saa yote, wengi wamezoea mambo ya maombi ya kutabiriwa, hata utabiriwe bado utakuwa na shida.
Na shida.
Na nilipoangalia nikafuata nikafuata nikafuata, nikauliza Mungu maswali mengi. Wakati Mungu aliponiita na nikajua ni Mungu kamili, niliuliza Mungu maswali mengi. Na Mungu akaja akanifunulia kwamba kuna watu waliwekewa agreement, hawezi kufika miaka 35. Kama atapita hiyo miaka atakuwa na shida. Huyo mtu sikira kwamba amewekwa pumzi, ametolewa, sijui amekuwa stroke, sijui amefanyika nini, lakini miaka yake hii mniechuria na pumzi tu, lakini miaka yake ilikuwa kama 35. Nanipata? Na katika madhabahu haya ambayo Mungu amenipatia niweze kuhudumia watu, kama utazingatia, hakuna mahali utafika.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utazingatia, na vile umesikia ushuhuda unasema kwamba ni mtu mwenyewe ajifanye nini?
Kwa Mungu.
Ajikane. Haleluya.
Amen.
Mimi bwana namwitaga Mwamburi ya balozi, babake alikuwa balozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumetoka naye mbali. Hata usikia madhabahu haya imetoa watu mbali, ni mbali. Ni kweli ni mbali. Haleluya.
Amen.
Hivyo yale matunda nakwambia ya kwanza, wanajua hii huduma. Walipong'ang'ana wakang'ang'ana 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 wakang'ang'ana, ni shemeji yako eh? Yule alikuwa na nywele kubwa namna hiyo, unamkumbuka? Alipokuja hapa mama anasema, hai, unde ukunua. Kawambia wewe, hebu fuata ile imani Mungu amenipatia hapo, nikufu niende kunua. Nikampeleka kinyozi pale, kafunga, akanyolewa. Bwana Yesu alikuwa na nywele hivi, na ni wale watu wako na manywele ya singa juu nande kununua. Na aliletwa hapa na nani? Na mtoto wake. Mtoto si mtoto yule dadako